Na nchi zingine, tafadhali utujulishe.
Mzozo wa shamba la Ngongongeri lililoko Njoro, kaunti ya Nakuru umeendelea kuibua hisia licha ya utata kuhusu umiliki wake kuwa mahakamani. Wanachama wa kampuni ya Mosiemo Enterprises wamelalamikia kuhangaishwa na maafisa wa polisi wakidai kuwa kumekuwa na jaribio la kuwafurusha pamoja na mifugo wao, huku mamia ya mifugo wa mabwenyenye wasio wanachama wakilishwa shambani humo. Kamati ya usalama imekanusha madai hayo ikisema kuwa jukumu lao ni kudumisha usalama pekee shambani humo. Ken Geshuhi anaarifu.
Mwezi Disemba mwaka uliopita, mahakama ya Nakuru iliamrisha kusitishwa kwa shughuli za kilimo, kutoingiliwa na watu wapya na kuzuilia kufurushwa kwa jamii ambazo tayari ziko kwenye shamba la Ngongongeri hadi pale kesi hiyo itakapokamilika.
The status quo should be maintained. No person to enter the land to affect the persons in possession until the land dispute is determined.
Kuna watu wanakuja tu kusema na mtomo, court order ya mtomo, na sisi tunangoja court order ya kotini.
Ni shamba la zaidi ya ekari 2500 linalozozaniwa kati ya chuo kikuu cha Egerton na kampuni ya ununuzi wa mashamba ya Mosiemo Enterprises, wanachama wake wakiwa miongoni mwa wafanyikazi wa mkoloni aliyeishi hapa. Hivi karibuni maelfu ya mifugo wanaodaiwa kumilikiwa na mabwenyenye wamefikishwa hapa kwa malisho, jamii zilizolindwa na amri ya mahakama zikidai kuhangaishwa na maafisa wa polisi.
Ng'ombe za hawa zikikuja kulisha hapa, zikija kula majani hapa, zinakamatwa, wanatolewa kitu kidogo ndio wapewe hizo ng'ombe. Lakini hizi za Wamasai zenye zimetoka Gilgil na Laikipia haziulizwi chochote.
Sasa tunashindwa, hii pesa inasanywa, hawana receipt, hatujui alipangwa na nani.
Vijana wanaolisha mifugo hawa wamekiri kuajiriwa na maafisa wa serikali, mifugo hao wakisafirishwa hapa usiku kwa magari chini ya ulinzi wa askari, na sasa wakazi wakitaka maafisa wa polisi eneo hili kuhamishwa.
Tuko na maskari wengi hapa, they are friendly. Kama kazi yao ni ku maintain law and order, sawa. Lakini askari ambaye anakuja wakati kesi iko kotini, what kind of conflict of interest ako naye?
Mtu asikae kama hao makaunti kamishina, akae mwaka 2 atazoea na maneno mengine yake ya kisirisiri hivi. So ndio tunaomba hawa Nakuru aoshwe na Omo kabisa.
Ingawa kamati ya usalama imekanusha madai ya kutumika na wanasiasa wanaojinufaisha na mzozo wa shamba hili, visa vya maafisa wa polisi kuwatishia wakazi vimeendelea kuripotiwa.
Unaona saa zile mleta watu wa media, kuna askari alitokea akakuja kutupea future hapa, alikuja kutupiga marisasi hapa. Hata kuna chamangu ameumia hapa, wakikimbia. Sasa tunauliza,
Sijui ni nini.
askari anatuuliza nini? Kama angekuwa kuja tuongee na sisi, angekuja tuongee na sisi.
Ken Gashuhi, KTN.